Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Mchungaji Kristosila Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, hapa Dar es Salaam. Ni Jumapili nyingine njema ambayo Mungu ameturuhusu kuona mwaka huu wa 2019, na mimi nikutakie mwaka mpya ambao una mafanikio na una uongozi wa Mungu. Tuongozwe na neno kutoka kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 2 mstari ule wa 8, na neno linasomeka hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, wewe ndiye uliyeifanya bustani ya Eden na ukamweka mwanadamu ili aitunze, aimiliki kwa utukufu wako. Na mimi ninaomba kwamba umemweka mwanadamu katika ulimwengu huu na umemweka Mtanzania katika nchi ya Tanzania ili aitunze kwa utukufu wako. Amen. Mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu ni uzima. Tena uzima huu ni uzima wa milele. Kwa hiyo unaona toka mwanzo Mungu aliweka mpango wa uhakika kwa mwanadamu, na hii inathibitishwa na uumbaji wake ambao ni mkamilifu katika idara zote, na kuwa ameweka uzima ndani ya mwanadamu. Mungu aliumba nchi, aliumba anga, akaumba wanyama na akaweka kila kitu mahali pake. Na kila kitu ambacho Mungu amekiumba kilikuwa chema. Na tunaona akamuumba mwanadamu ambaye mwanadamu ana mwili, roho na nafsi. Sasa kuna kitu ambacho huwa ninakichunguza katika maandiko. Hivi ubaya wa mwanadamu unaanzia wapi? Sote tunajua kuwa Mungu ana upendo, haki na utakatifu. Ufahamu wa Mungu hakuna mtu anayeweza kuupima. Utukufu na heshima ni vyake Mungu. Kwa hiyo madaraka yote, usultani na mamlaka na enzi ni vyake Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwabariki Adam na Hawa na aliwapa vyote ambavyo walikuwa wanavihitaji. Kwa hiyo Mungu akamwandalia mwanadamu yule wa kwanza Adam na Hawa bustani ya Eden, na akawaweka humo. Ni katika bustani hiyo huyu mwanadamu alipata baraka na alibarikiwa kwa uzuri, akapata chakula chake, akaweza kufanya uchaguzi, akaweza kufanya kazi na akafanya shughuli mbalimbali, na pia akapewa hii bustani ailime na kuitunza. Lakini pia Mungu akaona si vema Adam awe peke yake, akampatia mwenzi wake. Tanzania inaweza kufananishwa na Eden. Ukisoma ule mstari wa 10 unaona pale kuna maneno, ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji. Tunaambiwa katika mto ule, katika bustani ile kuna dhahabu safi, yako madini aina ya bedola na vito shoham. Hapa umetajwa mto mmoja. Tanzania kuna mito mingapi?
Labda nitaje michache. Kuna mto Ruvu, kuna mto Wami, kuna mto Pangani, kuna mto Rufiji, kuna mto Ruvuma na kuna mito midogo midogo mingi isiyopungua 60. Na mito hii inatiririsha maji karibu kwa mwaka mzima. Pamoja na kwamba kuna mito mingi na mingine inawezekana imepungua kina chake kutokana na uharibifu wa mazingira, lakini Tanzania bado ina mito mingi. Inakuwaje nchi ambayo haina mito mingi? Mojawapo ni nchi ya Israeli. Mimi nimefika Israeli, imediriki kuwa na kilimo tena cha umwagiliaji maji kwa mwaka mzima. Ni nchi ambayo ina jangwa. Wamefanya kuleta udongo kutoka nchi nyingine na kuweka sehemu yenye jangwa. Nchi hii inaongoza kwa kuuza matunda matamu duniani. Ni mwaka ambao Tanzania tutafunguka fikra zetu na kujifunza kutoka kwa mataifa mengine, hasa mataifa yaliyoendelea. Kama ni kilimo, tuige kutoka au tuchukue utaalamu, tuwapeleke vijana wetu wakajifunze utaalamu wa kilimo. Kama ni masuala ya madini, tuwapeleke kwenye nchi ambazo zimefanikiwa katika madini, katika kuvuna madini. Kama ni utunzaji wa mazingira, twende tukajifunze katika nchi ambazo zimeweza kutunza mazingira yake vizuri. Kama ni mambo mengine na mengine na mengine ambayo siwezi kuyataja yote hapa, tunazo fursa za kuweza kwenda kujifunza na kuja kuboresha hali yetu ya kiuchumi, hali yetu ya kiafya, kielimu na kijamii, hata katika michezo pia. Katika somo hili ambalo nimekuletea, tumejifunza pia kuwa katika ardhi kuna dhahabu safi. Tanzania kuna nini? Kuna nchi nyingine unaweza ukakuta kuna madini ya aina moja, lakini Tanzania kuna madini ya aina ngapi? Tunayo dhahabu, tunayo almasi, tuna tanzanite, tuna makaa ya mawe, tuna chuma, tuna rubi, tuna sapphire, tuna emerald, tuna alexandrite, tuna tsavorite, tuna red garnet, tuna almandite, bila kusahau gesi, mafuta hatujaanza kuchimba. Tunayo sababu ya kuacha kujishughulisha na utajiri huu ambao Mungu ameweka katika nchi yetu. Kwa nini tunashughulika na mambo ambayo yanaturudisha nyuma? Unaweza ukawakuta watu wanazusha mambo ambayo badala ya kutumia utajiri huu na kuboresha maisha ya Mtanzania ambayo amekalia utajiri huu, watu wanazusha mambo kuzungusha, kukorofisha akili za watu, kuzidaiveji akili za watu zijadili mambo mengine yote, na nchi na watu waendelee kuwa maskini, waendelee kubaki katika hali mbaya. Tunajishughulisha na nini? Nimeshuhudia hata katika miaka iliyopita, sijaona mzawa ambaye amegundua jambo fulani, msomi ambaye amegundua jambo fulani, au wasomi waliojiunga wakasema kwamba tumetangaziwa sasa Tanzania ya viwanda. Wakajiunga wasomi waliosomea kitu fulani, waliobobea kitu fulani, wakasema sisi tunafufua kiwanda fulani, tunafufua kiwanda fulani, tunaomba rais wa nchi utusapoti. Sioni, lakini watu wanajadili mambo ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Tunayo sababu ya kulia njaa kweli katika nchi hii ambayo tuna ardhi ya kutosha.
Nilishuhudia miaka mingine mahali pengine wanasema mahindi yameoza shambani, mahindi yameoza katika maghala yake. Tunayo sababu kweli ya kukosa soko kwa mazao yetu, mazao yaliyotoka kwa wakulima? Kweli tunayo sababu ya kukosa soko? Je, tuendelee kuandamwa na magonjwa? Tuendelee kuandamwa na magonjwa kweli, wakati tunayo elimu ya afya, tunayo mahospitali, watu wanaelimishwa kuwa na bima za afya? Je, Watanzania tuendelee kutenda dhambi badala ya kudumu katika dua na sala? Kweli tuendelee kumkosea Mungu? Iweje afya na uzima wa Mtanzania uendelee kuharibika wakati Mungu ametujalia ardhi yenye rutuba inayowezesha kuzalisha kila aina ya chakula: mahindi, ngano, mtama, viazi vya aina zote, maharage, karanga, uwele, mbaazi, viazi vikuu, matunda ya kila aina, misimu yote. Hapa Dar es Salaam ni mashuhuda, miaka yote matunda yanatiririka tu kutoka huko bara. Matunda kila aina yanapatikana Tanzania msimu mzima. Je, kweli tunakosa hata kiwanda cha kuweza kuweka matunda haya katika kutokuharibika? Adam na Hawa walichagua kutokumsikiliza Mungu, kutokusikiliza maagizo ya Mungu na kutokutii kila alichokisema Mungu. Kwa hiyo unauona uasi wa Adam na Hawa uliharibu uhusiano wao na Mungu, lakini Mungu ana upendo, anazidi kumpenda Mtanzania, anazidi kukupenda wewe. Ndio maana hakukuacha uharibikiwe. Watanzania, turudi kwake Mungu, tukae katika uongozi wake. Watanzania tunahitaji kupona katika roho na fikra zetu. Tunahitaji kuishi ndani ya neema ya Mungu. Usigombane na jirani yako. Wanasiasa msigombane, watu wa dini msigombane. Gombana na hali yako wewe inayosababisha hali mbaya ya kiuchumi. Hivyo uzima ni kuishi kwa amani katika nafsi yako. Amani ya Mungu na amani ya watu wengine na uumbaji wake Mungu ukae kwako. Ukimpenda jirani yako, ukipenda nchi yako, ukiwa mzalendo kwa nchi yako na ukidumu katika sala na dua. Amen. Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, asante kwa sababu umeahidi tukirudi katika kanuni na uongozi wako utatupa mema na tutafaidi mema ya nchi. Amen.